Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Natumai upo vizuri kabisa. Hali gani? Ujambo na karibu sana kwa mara nyingine kwenye chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo inakupa habari za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Leo nataka nikuletee moja ya pongezi kubwa sana ambayo ameweza kuitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye vilabu vyetu hivi viwili baada ya kufanya vizuri sana kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa upande wa mnyama Simba kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Pongezi bora kabisa baada ya miamba hiyo kufanya vizuri kwenye michezo yao ya away ambayo ilichezwa hapo jana siku ya Jumapili, Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini pia Simba dhidi ya Bravo kutoka nchini Angola. Mama Samia ameweza kutoa pongezi kubwa sana na kuvitakia vilabu vyetu hivi viwili kila laheri kwenye michuano inayofuata. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. E bwana, kama tunavyo kwamba mnyama Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africans hapo jana wamewashenyenta watu vizuri kweli kweli, wameweza kupata matokeo mazuri kweli kweli ambayo yanawahakikishia kutua hatua ya robo finali. Kama tulivyo kwamba Simba tayari yeye ashakata tiketi ya kwenda robo finali kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2024-25, na Young Africans amebakiza game moja au mechi moja ambayo itaamuliwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 10 mwezi wa kwanza, ambapo Young Africans ndio mechi yao ya mwisho ambayo itawafanya kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans, mashabiki wa Young Africans wana imani na timu yao, wana imani na Young Africans kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huo wa tarehe 18 dhidi ya MC Alger kutoka Algeria, mchezo ambao utaamua nani kutua hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa pongezi za Mama Samia kwenye klabu ya Simba au kwa klabu ya Simba Sport Club, ambapo ameweza kuzungumza au ameweza kuambia kwamba hongera kwa klabu ya mnyama Simba Sport Club kwa kufuzu kuingia robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mabano Confederation Cup. Endeleeni kufanya kazi kuipa nchi yetu burudani na kuipeperusha vyema bendera yetu kimataifa. Niwatakie kila la heri. Yanga hizo ni pongezi za Mama Samia Suluhu Hassan kwa klabu ya Simba Sport Club baada ya kufanya vizuri au baada ya kukata tiketi na kutanguliza mguu wao kwenye hatua ya robo finali na kuwasubiria watani wao wa jadi Young Africans ambao wamebakiza mchezo wao mkubwa kweli kweli, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 18, lakini pia Simba tarehe 19 dhidi ya CS Constantine. Hivyo mnyama Simba amebakiza kibarua kizito kweli kweli kuhakikisha anafanya vizuri na anatinga hatua ya robo finali akiwa kinara au akiwa anaongoza kundi A, kundi hilo la kombe la shirikisho barani Afrika. Hizo ni pongezi za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kutakia kila laheri mnyama Simba Sport Club kwa michezo ijayo, lakini pia ameipongeza kwa kufanya vizuri katika mchezo huo dhidi ya Bravo, mchezo ambao ulipigwa hapo jana nchini Angola majira saa 1 kamili usiku. Lakini pia kwa upande wa wananchi Young Africans wameweza kuwashenyeta vilivyo kweli kweli Al Hilal Omdurman, na Mama Samia au mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuipongeza Young Africans, ambapo ameweza kuzungumza kwamba pongezi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa ushindi katika mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika mabano CAF Champions League. Mnaendelea kuleta furaha kwa Watanzania huku mkitangaza vyema jina la nchi yetu kimataifa. Niwatakie kila la heri. Hizo ni pongezi za Mama Samia Suluhu Hassan kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kufanya vizuri kabisa katika mchezo wao wa away dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambapo alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo alifanikiwa kufungwa na Stephane Aziz Ki, the Master Key Stefane, dakika za mwanzoni kabisa, dakika ya 7 tu ya mchezo kipindi cha kwanza. Stephane Aziz Ki ambaye alifanikiwa kuachia kombora ya moto kweli kweli na kuifanya Young Africans au kufanya goli hilo kumaliza kipindi Na kulifanya goli hilo wananchi kupata pointi 3 muhimu na kufikisha pointi 7 kwenye kundi A. Na wananchi mchezo wao wa mwisho utakuwa dhidi ya MC Alger, mchezo ambao kama nilivyokuambia hapo awali kwamba utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ya wananchi wanataka pointi 3 muhimu, ushindi wowote ule Young Africans anatinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwe ushindi wa bao moja, Young Africans anatinga katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Iwe ushindi wa mabao mawili, Young Africans anatinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama Young Africans angepata through, yani angepata draw katika mchezo huo wa hapo jana dhidi ya Al Hilal, basi Young Africans angelazimika kwenda kushinda kuanzia magoli 3 na kuendelea. Sasa baada ya kupata pointi 3 muhimu au goli moja na kupata pointi 3 muhimu, basi Young Africans analazimika kupata ushindi wowote ule, iwe bao 1-0, mabao mawili, mabao 2-1, mabao 3-2, Young Africans anatinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwenye kundi A, yani kundi la mnyama Simba, kombe la shirikisho barani Afrika, CS Constantine ana pointi 12 ambaye amecheza michezo mitano na ana magoli 8, lakini pia ana pointi 12. Mnyama Simba naye amecheza michezo mitano, ana magoli mawili ambayo ni magoli ya faida mawili na magoli 10, na I mean na pointi 10 katika kundi A. Bravos ambao wao tayari wameshaondoshwa kwenye mashindano au kwenye mashindano ya msimu wa 2024-25 ambao wao wana pointi 7 na michezo mitano. CS Sfaxien wao hawana pointi yoyote. Bravos na CS Sfaxien wao ni bye bye katika michuano hii ya ligi ya mabingwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wao ni wameaga kabisa kwenye msimu wa 2024-25. Wenyewe wameondoshwa kabisa. Mnyama Simba anahitaji mchezo wao wa mwisho kabisa, mchezo ambao utapigwa tarehe 19 katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya CS Constantine. Anahitaji ushindi kuhakikisha anaongoza kundi hilo, kundi A, ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia kwenye kundi A, ligi ya mabingwa barani, I mean kombe la shirikisho kwa upande wa mnyama Simba. Lakini pia kundi A, Young Africans ambao wana pointi 7, MC Alger wana pointi 8, Al Hilal ambao tayari wenyewe washafuzu wana pointi 10. Young Africans anahitaji ushindi walau kuanzia ushindi wowote ule ili aweze kufuzu hatua hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2024-25. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Bye bye.